Na mnamwona Asiba tayari amekaa na wazee wazalendo kutoka kaunti ya Nakuru. Labda tujuze tu, je, wanahisi kuna faida yoyote kwa uwepo wa bunge hili la wazalendo?
Na Mashirima uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni mahali ambapo vikao vyao hufanyika kila siku, na hii sasa niseme tu kwamba tumekuwa hapa kwa muda, ni mahali ambapo kwa wanazungumzia masala tofauti tofauti ambayo yanaathiri taifa hili. Vile vile pia wakifikiria kwa mtazamo wao kwamba wanachangia pengine tu tuseme kwamba uundaji sheria za taifa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, naanza na yule ambaye ni spika wa bunge hili la taifa la bunge hili la Mzalendo linalopatikana katika kaunti ya Nakuru. Pengine tuweka spika wa hapa Nakuru katika kikundi hiki chenu ambacho mnakutana kila mara kujadili masala tofauti tofauti, unafikiria kwa njia yote mnachangia useme tu kwamba uongozi bora wa taifa au uundaji sheria ambazo ni safi au vipi kuhusiana na mtazamo wenu?
Kwa majina naitwa Aden Skawidhi. Hapa tunafanya kazi kulingana na confines of the Constitution under Article 1 of the Constitution for the people. The supreme law belongs to the people. Tunafanya maswala imewahi kusaidia wananchi hasa wa Nakuru town. Tulikuwa wakati wa governor wale wa kwanza wa Nakuru, tuliongea mambo ya lands office kutoka pale juu, alikuja hapa akasikiza akatransfer. Sasa wazee wanakuwa karibu na ofisi ya governor. Mambo ya muhimu sana tena tumekuwa tunasumbua sisi hapa ni mambo ya harassment ya informal sector. Tulikuwa tumefanya wabunge watengeneze sheria ya informal sector ili ku defend watu wa bodaboda, watu wa informal sector kama mama wa mboga, na imewahi kwa faulu kidogo, lakini sheria bado hawajatengeneza vilivyo. So boda bodas are not even as used to before. Unaweza ona wamama wanauza vile kwa harass by the enforcement officers, but previously you could not even sell mango hapa within the town. We are only now fighting for the washrooms, for total washroom, free washroom for wazee. You know, when you go to having a call of nature, you know, it's a right, it's not a privilege. All the people, they can go there even 10 times. So we are urging the county, and we are following up through our members. We have the members of Kimathi and other members of parliament of the Nakuru. We are going to work within the confines of the constitution and the right of our people. Tunaongea hata kuwa harassed na police. We know the office, we tell you to complain. When you harass the chief, we know the office to go. People have their right under democracy and the constitution of the law and the Bill of Rights. Thank you.
Tupate sauti nyingine, weka mwenyeji au kwa ule mmoja kwa wale ambao niseme kwamba pengine nitawaita mwanaharakati, kwa sababu kuna yale ambayo mnasukuma kuhakikisha kwamba imepatikana kuwa sawa. Unafikiria pengine weka mmoja wa wale mna umuhimu wote katika taifa hili, hasa kwa yale ambayo mnachangia hapa yanapata nafasi ya kutumika kwa njia nzuri?
Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa Elias Magoma na mimi ni one of the stakeholders wa Bunge la Mwananchi. One of the issues ambayo tumepush na ambayo tuliona imeanza kufanyika ni wakati tulifanya maandamano kuhusu mambo ya KEMSA. In fact, tulianzia maandamano Nakuru, we push the government mpaka wakareact, tukaona mambo imeanza kubadilika. So saizi madawa Nakuru imeanza kuwa vizuri vizuri, despite hii mambo ilikuwa ya KEMSA, na hii mambo ilianzia hapa Nakuru kupitia kwa hii Bunge ya Mwananchi. Ingawa serikali tusikize sana, lakini what we demand is that serikali tusikie, sababu sisi ndio tuko kwa ground kusema na kuongea kuhusu sauti ya wananchi hapa chini. Ya pili ni kwamba we have pushed some bills through the county assembly ya Nakuru and some areas, even the National Assembly. Bunge la Mwananchi imeparticipate sana kuweka bills in the county assembly. One of them tuliweka juzi mambo ya finance bill na health bill. Tukasema ya kwamba mambo kama ya mochari watu wasilipe. Kama mwili iko pale, hiyo ndio tunaendelea bado kuongea pole pole. Mambo kama mwili imewekwa pale, sababu huyu mtu akuli, aogi, afanyi chochote na anachajiwa 500 shillings per day. So kama Bunge la Wananchi tumeanza kuongea pole pole in consultation with the county government and some other stakeholders and together the National Assembly. Hiyo ndio pili tumeiweka na naendelea kuisukuma.
Tupate sauti nyingine, weka mwenyeji, weka niseme kwamba mmoja kwa wale wa sauti, niseme tu kwa viongozi wa bunge la wananchi, umuhimu gani mlionao?
Oh, kuna mambo mawili hapa, lakini jina langu ni Akach Joseph, mimi ndio chairman wa wananchi, bunge ya wananchi hapa hivi. Kuna mambo mbili. Ya kwanza, kuna wabunge wa national. Kuna vitu zinafanywa nationally na kuna vitu zinafanywa katika huku chini. Wabunge wale wa juu, kuna bill zile za kupatia wazee pesa zao imekosekana, na tumekaa tukilia hapa always. Hii inakuja kwa vile hao wabunge wameogopa kuja kuongea na sisi hapa hivi. Wanaona ni kama sisi hapa hivi ni watu wa kuombaomba. No, sisi si watu wa kuombaomba. Na hakuna bili yoyote nimesikia ikipelekwa pale bunge juu kuhusu kusisitiza mambo malipo ya wazee. Mambo ya NHIF ndio sasa ilikuja. Kuna wazee wengine kama mababu zetu ama bado tuko nao hapa hivi, hata wengine utawapata hapa hivi, hawawezi afford hii mambo ya NHIF. Na bado unasikia wakisema lazima kila mtu alipe ati ni 17 shillings per day. Hiyo 17 shillings per day inapatikana wapi? Na vile corona pia imekuja. Kuna mambo mingi sana, lakini hapa chini hata wabunge wetu hapa wale wako hapa katika governor nini MCAs, kuna mambo mengi. Yes. Kuna wanabiashara unawaona hapa hivi. Zamani kulikuwa na wamama walikuwa wanatoka kule kijiji wanauza chai huku ili wafidi watoto wao. So na sio iliharibika.
Pengine weka mwenye niseme kwamba mwanaharakati au mmoja wale wa bunge la wananchi, umuhimu wenu ni upi kwa kuhakikisha kwamba pengine uongozi wa taifa umekuwa sawa?
Bunge la Mwananchi, mimi naitwa Salim Mbua na ni mwanaharakati na mwana memba wa Bunge la Mwananchi katika hapa locally na Nairobi. Sisi ndio tulianzisha Bunge la Mwananchi Nairobi, na nia yetu ya kuanzisha ilikuwa ni kwamba serikali wakati huo ilikuwa haisikii mambo ya mwananchi na wabunge wote walikuwa wamewekwa mfukoni na vyama vya kisiasa, ilikuwa huwezi ongea. So bunge ikaanza kama the official opposition na tukawa na several positions ambazo zilikuwa ngumu sana kwa serikali kuwafikia kwa ajili labda ya mahitaji yao. Ya kwanza ni kama ile tulianzisha Unga Revolution. Tulianzisha Unga Revolution kwa ajili ya kuona kwamba bei ya vyakula inaendelea kupanda na hakuna mtu anashughulikia mwananchi wa kawaida mwenye hana nguvu yoyote, na ikawa imeendelea. Na hata tulipofikisha hiyo mswada ama hiyo malilio kwa bunge kwa hao wanasiasa, particularly wakati Raila alikuwa prime minister na Ruto alikuwa minister for agriculture pale Kibera, waliinua placards wakasema bei ya unga itarudi chini, na haikurudi chini kwa muda mrefu. Kwa hivyo sisi na uhusiano na wanasiasa wetu tunaona kama wametuacha katika representation. Hawa represent.
Samahani kwa kukata, pengine kwa sekunde tu tunapokamilisha, mwito wako wewe unaonekana kukaa katika kubebea katika swala hili la wanaharakati, mwito wako ni gani kuhusiana na swala hili nzima?
Mwito wangu ni kwamba tusipobadilisha siasa za Kenya vile zinafanywa saa hii, mwananchi wa kawaida ataendelea kuumia, kwa maana hatuchagui watu wanaowajibika. Wale tunachagua mara mingi wakifika pale wanaenda wanageuka, hatuelewi ni kwa nini, lakini tuko na harakati na very soon tutakuwa tuna launch that force, tuone kama itaweza kuleta mabadiliko Wakenya wakikubali. Asanteni.
Basi samahani Lulu pamoja na Rashid mliosikia hao wakiweza kutuambia msomo hao, tuseme tu kwamba mchango wao kuhusiana na swala hili nzima la umuhimu wa bunge la mwananchi, wote wakituambia tu pengine wakichangia vile ambavyo wamehakikisha kwamba pengine kulikoanzia safari hii ya bunge la mwananchi na sababu zilizofanya na pengine walipofika sasa hivi, na sababu naseme kwamba mambo ambayo wanaendelea kuunda tu kuhakikisha kwamba yote ameweza kuzingatiwa. Mmoja Magoma akiweza kutuambia kwamba pengine kaa Nakuru anajaribu kuzungumza na kaunti ya Nakuru kuhakikisha kwamba pengine mili wale wafu wanaowekwa katika ama niseme tu kwamba majokofu hapa Nakuru wasije akawa ile kulipishwa hela zote kwa kukaa pale, kwani hakuna linalotumia. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua pengine kujua ni vipi kutakavyokuwa kumeendelea. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Lulu na Rashid.
Naam, shukran sana Evans Asiba, na wape kongole kwa kazi.